Umma na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupitia kwenu basi ujumbe uweze kuwafikia. Leo tumewaita kama chama ili tutoe msimamo wa chama kwa mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Na jambo kubwa, ndugu wanahabari, kama mtafahamu, ni kuhusu ugonjwa unaofahamika kitaalamu kama COVID-19 au jina la kawaida corona. Wote mtafahamu ya kwamba ugonjwa huu ambao umekuwa sasa tishio kwa kweli katika dunia nzima, na nchi mbalimbali zinafanya kila jitihada zinazowezekana kukabiliana na ugonjwa huu. Sisi Chama cha Mapinduzi tayari tumekwisha kuielekeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweka hali ya utayari katika mipaka yote ya nchi yetu ili kuhakikisha ya kwamba Watanzania ndani ya nchi yao wanaendelea kuwa salama, na hii iende sambamba na kuweka maandalizi yote muhimu ya kuhakikisha ya kwamba hasa wageni wanaoingia, utaratibu uwe umewekwa katika mipaka yetu yote, iwe ya bahari, iwe ya maziwa, iwe ya barabara nchi kavu, iwe ya ndege. Na tunapenda kutumia fursa hii kuipongeza sana serikali, ukiacha kuweka taratibu za utayari katika mipaka, lakini kuweka mazingira ya utayari ndani ya nchi katika maeneo tofauti tofauti na kuweka utaratibu wa haraka wa kupima na kubaini wale ambao wataonekana wana maambukizi na kuwaweka pahala salama chini ya uangalizi ili kupunguza maambukizi kwa watu wengine. Kwa Chama cha Mapinduzi, kwanza tunakiri tumepokea na sisi taarifa hii kutoka serikalini kupitia waziri mwenye dhamana ya afya, lakini kwa umahususi tumepokea taarifa hii kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli alipokuwa katika ziara yake jana, ambapo pamoja na mambo mengine ameendelea kutuasa kuwa makini, kujilinda, kujitunza, lakini kuwa makini katika maelekezo ya serikali juu ya namna ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu. Lakini kubwa kabisa ambalo Chama cha Mapinduzi kinapenda kumpongeza ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni uamuzi wake mkubwa na madhubuti wa kuahirisha uzinduzi wa mbio za Mwenge. Kama mnavyofahamu, Mwenge ni ishara muhimu sana katika taifa letu kihistoria na hata sasa. Mwenge huzunguka kote nchini Tanzania kuhubiri amani, umoja, upendo, mshikamano, lakini pia Mwenge huwa ni nyenzo muhimu ya kutusaidia kufuatilia kama serikali ya CCM maendeleo kote nchini Tanzania. Lakini sote tunafahamu kwa sababu ya uasili wa zoezi la Mwenge huwa linakusanisha na kukutanisha watu wengi sana. Hivyo Rais Magufuli kuahirisha kwake kwa zoezi la ukimbizaji wa Mwenge kuna kwenda kuokoa Watanzania wengi sana ambao dhamira yao ni njema kushiriki katika Mwenge, lakini kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi kinatambua ndugu Magufuli, rais wetu, ana jukumu la kuhakikisha Watanzania wako salama. Kwa tunampongeza sana, lakini kwa upekee tunampongeza kwamba bajeti iliyokuwa iende kwenye Mwenge yote inapelekwa kwenye fungu maalum katika Wizara ya Afya ili liongeze nguvu ya kukabiliana na ugonjwa huu wa COVID-19 corona. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaendelea kusema Rais Magufuli amekuwa wa kipekee, kwa sababu kila mara ambapo aliahirisha shughuli fulani ya kitaifa, jambo jingine jema lilifanyika. Ilifika kipindi fulani tuliahirisha maadhimisho, tukapata barabara ya Moroko mpaka Mwenge, tukaahirisha maadhimisho, tukapata barabara ya Furahisha mpaka uwanja wa ndege kule Mwanza. Lakini kipindi hiki, na tunaomba kwa kweli Watanzania waielewe serikali ya CCM, kusitisha kwa mbio za Mwenge, kuahirisha, kuna kwenda kuongeza mfuko wa kukabiliana na ugonjwa huu wa corona. Ingekuwa vigumu sana kutafuta fedha nyingi kwa wakati mmoja ili kuweza kukabiliana na ugonjwa huu mbaya. Niendelee kuwasihi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi Watanzania wote na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuzingatia maelekezo ya serikali juu ya namna ya kujikinga na ugonjwa huu. Ugonjwa huu kirusi kile kwa namna ambavyo tumeelezwa kinasambaa kwa haraka panapokuwa na mgusano kati ya mtu na mtu, lakini pia na maeneo ambayo ndio hasa yanawezesha kabisa maambukizi, maeneo ya uso, mikono. Sasa unafahamu sisi tunazungu Tanzania ni watu wa karibu sana, tutasalimiana kwa mikono, tutakumbatiana, ni sehemu ya utamaduni wetu. Sisi ni watu wa karimu, lakini tuna milango, tunafungua, unafungua wewe, anafungua mwingine. Niendelee kutoa rai kwa Watanzania wote kuzingatia maelekezo ya serikali. Moja ya maelekezo, tusishikane mikono. Si kwa maana mbaya, tupo katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu hatari kabisa, sio hapa Tanzania. Sasa tumeshapata mtu mmoja ambaye yuko chini ya uangalizi, lakini ulimwenguni kwa ujumla. Kwa tusishikane mikono, kwa hata kusalimiana, mtashuhudia wanahabari tumeingia hapa sasa hivi ni asalamu alaykum bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Habari za asubuhi bwana. Tutumie mtindo huu kuwasiliana kwa maana hivyo mpaka pale ambapo ulimwengu na nchi yetu ya Tanzania tutakapokuwa tumejiridhisha hakuna tena hatari ya maambukizi. Sasa yafuatayo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, taasisi ya umma, chama kikubwa hapa Tanzania na Afrika, kinazo shughuli zake ambazo zinaendelea wakati wote, kutoka mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Tunayo matukio makubwa ya ujenzi wa chama ndani ya chama na tunayo matukio makubwa ya ujenzi wa chama nje ya chama, ndani ya jamii. Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba shughuli zote za Chama cha Mapinduzi zenye asili ya mikusanyiko mikubwa, iwe mikusanyiko mikubwa ya ndani au mikusanyiko mikubwa ya hadhara. Narudia tena, maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwa Chama cha Mapinduzi, na ninasema haya kwa niaba ya wakuu wa chama, ni kwamba shughuli zote zenye asili ya mikusanyiko ya wana CCM, mikusanyiko mikubwa ya ndani au ya hadhara, shughuli hizo zisitishwe mara moja kuanzia leo. Na tunasitisha shughuli hizo za mikutano mikubwa, mikusanyiko mikubwa ya ndani kwenye kumbi au kwenye hadhara, ili kuunga mkono jitihada za serikali za kupambana na ugonjwa huu. Nafahamu kwa chama kama chetu cha siasa, shughuli kama hizi zinahuisha sana uhai wa chama, lakini sasa tupo katika kipindi cha mapambano dhidi ya uhai na dhidi ya kuteteresha afya ya watu wetu wa Tanzania. Vyama vyetu ni taasisi za umma, ustawi wake ni umma. Kama tunaupenda umma, basi chama kinaelekeza tusitishe shughuli zote ambazo zina asili ya mikusanyiko ya ndani mikubwa, narudia tena, mikusanyiko ya ndani mikubwa na mikusanyiko ya nje, kwa maana ya mikutano ya hadhara, mpaka pale tutakapokuwa tumepewa maelekezo mengine na serikali. Kwa maana hiyo, zilikuwepo ziara za viongozi wa Chama cha Mapinduzi, makamu wa mwenyekiti bara mzee wetu Mangula ambaye afya yake inaendelea kuimarika, lakini unajua kazi ziko kwenye chama chetu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ali na wasaidizi wake, manaibu wa katibu mkuu kwa maana ya bara na Zanzibar, wakuu wa idara, makatibu wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, nao walikuwa wana ziara kote nchini Tanzania. Ziara hizi pia zinasimama sasa mpaka tutakapotoa maelekezo mengine kama chama. Hivyo hivyo kule mikoani kulikuwa kuna shughuli nyingi za umma, shughuli nyingi za kujenga chama ndani ya chama, lakini ambazo zinaleta watu wengi. Shughuli hizo pia zinasimama mara moja. Vikao vya chama vile vilivyo kwenye kalenda, ambayo vikao hivi si mikusanyiko mikubwa, na nyinyi mtafahamu wana CCM, kamati za siasa ambazo zina watu hawazidi 10 na hivi, na kwa kalenda halmashauri kuu ambazo nazo hazina watu wengi. Vikao kama hivi vya kawaida chama kitatoa maelekezo namna ya kuenenda, lakini shughuli zenye asili ya kuleta watu wengi kwa pamoja, shughuli hizi zinasimama. Wito wa Chama cha Mapinduzi kwa umma wa Watanzania ni kwamba nafahamu ziko shughuli pia zingine za vyama vingine vya siasa. Basi Chama cha Mapinduzi kama chama kiongozi hapa Tanzania tunatoa rai pia, shughuli zenye asili ya mikusanyiko ya watu zisimame kama ambavyo maelekezo ya serikali ya kuepuka mikusanyiko isiyo na lazima nazo zisimame. Huu ni wakati wa kusimama pamoja kama taifa. Huu ni wakati wa kusimama pamoja kama Watanzania, jamii ya watu ambao wanaamini katika umoja na mshikamano. Wito kwa waumini wa dini mbalimbali, niendelee kutoa rai kwa viongozi wa dini, viongozi wa imani, tuendelee kumwomba Mungu wetu anayejibu kila wakati. Nafahamu tumekuwa tuna historia, matatizo na mabaa makubwa yametabiriwa na wataalamu wa hali ya hewa ambayo yangefika hapa yangeleta uharibifu mkubwa, lakini taifa tulisimama kwa pamoja, tukamwomba Mungu wetu, muumba wa mbingu na dunia, na akatuepusha na mabaa hayo. Hili halikuja kwa bahati nzuri au kwa kutokea tu, ni kwa sababu ya maombi ya Watanzania. Basi nitoe rai pia kwa jambo hili pia, tusimame pamoja, tuliombee taifa la Tanzania na watu wake. Mungu muumba wa mbingu na dunia atunusuru kama ambavyo ametunusuru na matatizo mengine ambayo yamepata kujaribu kuteteresha umoja, ustawi wa taifa letu. Tulivuka Ebola, tunaendelea kumwomba Mungu na tunaendelea kusisitiza serikali kuweka utaratibu mzuri wa kusimamia hilo. Basi na hili nalo tukifuata maelekezo ya serikali kwa wana CCM, tukifuata maelekezo ya chama na rai, umma ukifuata maelekezo ya kitaalamu na serikali, hakika na hili nalo tutavuka. Nilitaka tu kusema, unajua unaweza ukafanikiwa usisalimiane na mtu kwa mikono, ukafanikiwa usikumbatiane hata na wale watu unawapenda, ukafanikiwa ukakaa mbalimbali hivi na watu, licha ya kwamba ni jambo gumu. Narudia tena, kwa wana CCM kusalimiana sasa kwa viongozi na wanachama ni hivi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Unaweza kidumu Chama cha Mapinduzi, lakini katika kuwasalimia asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, itakuwa namna hii. Lakini bado utatoka utashika mlango na mwenzako mwingine alishika mlango, bado utatoka utashika bomba kwenye daladala, utashika pahala, utashika meza, utashika kiti.
Rai yangu, serikali imeelekeza kupata vimiminika hivi ambavyo vinaweza kuua vijidudu na virusi. Nitoe rai kwa Watanzania, taasisi za umma, hasa nizungumzie taasisi zote za umma zote, na tuipongeze serikali, tayari wameanza kufanya hivi. Chama kinaelekeza utaratibu huu uendelee wa kutoa vimiminika hivi vyenye dawa ya kuua wadudu na virusi ambazo unatumia kupaka kwenye mkono. Utaratibu huu uendelee. Na kwa ofisi zote za Chama cha Mapinduzi tayari maelekezo yamekwisha kutolewa. Wote wanaofika kupata huduma katika ofisi za Chama cha Mapinduzi, hasa zile za taifa pamoja na za mikoa na kule wilayani, basi tujitahidi utaratibu huu uzingatiwe, tuendelee kulinda na kuokoa maisha ya Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna namna ya kutumia. Sasa sisi chama si jukumu letu kuwaelekeza namna ya kutumia, wako watu ambao wamebobea, lakini kwa sababu na mimi nimekuja nayo hapa, si vibaya nikawaambia kama ndio hii unadhani unaweza ukabonyeza namna hii? Hapana, umeshashika, akishika mwenzio umeshamwambukiza, na mkono unaweza kupeleka kwenye nini? Kwenye uso. Kwa hiyo ukifika unafanya namna hii. Ehe, alafu unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi vizuri kabisa. Hapa uko vizuri, uko vizuri. Na Chama cha Mapinduzi kinaendelea kusisitiza afya ya Watanzania kwanza, afya ya wana CCM kwanza. Ndugu wanahabari, asanteni sana kwa kusikiliza. Ninakaribisha.